Jioni ingine. Siku ya leo tunaendelea na kuona hali kucontinue na ile mambo ambayo tulikuwa nayo, na siku ya leo nataka tuangalie katika upande ule mwingine, tulipofika mahali ambapo kuna hii maneno ya kuwekwa magonjwa, pahali ambapo watu walikuwa wanakuwa injected. Sasa wale watu wengine ambao hatukukuwa kwa barabara moja, mahali pale ndipo tulipowachania. Lakini kile ambacho niliona mahali pale na kikaniogopya sana, kikanifanya hata niweze kuanza kutoroka, ni kwa sababu mtu alipokuwa anawekwa ile shindano, alikuwa anaanza nyama kuyeyuka, zinamtoka agari akiona akiwa hai. Alikuwa anaona nyama zake zikiteremka, naona mtu akisiangalia kwa huzuni sana, na wadudu wengine ambao walikuwa wanatoka pia kwa hiyo mwili, na ukimwangalia yule binadamu alikuwa anaonekana mwenye huzuni sana, alikuwa anaonekana mwenye uchungu mwingi. Sasa na vile viumbe ambavyo vilikuwa nafanya hiyo kazi, sikuweza kueleza wakati huo mwingine, lakini sasa nataka kusieleza vile zilikuwa. Ni viumbe ambavyo vilikuwa vimeumbwa kama hazijakamilika, kama kichwa inakuwa kubwa kuliko mwili, wengine macho yao hayakukuwa yalikuwa makubwa sana. Unaona mapua sio ya kawaida, ni kama pande moja imeinama. Ile viumbe ambavyo vilikuwa vinawekea watu mateso, zilikuwa viumbe ambazo haugetaka kuziona ama kukutana nazo, na kwa hivyo ilikuwa inaweka uoga sana katika watu ama watu wale walikuwa wanafika mahali pale walipo. Sasa nilipoona yale vile hao watu walikuwa wanatambika, vile walikuwa wanatoa sauti kama wana uchungu mwingi ndani yao. Nyuso zao zilikuwa zinaonyesha uoga mwingi, walikuwa wanaonyesha kuwa katika hali ya uchungu mwingi. Yale ndiyo yaliniogofya sana sana katika maishani, na ndipo pale nilikuwa nasema ya kwamba sasa nikaanza kuona ni hali kutoroka. Kutoka mahali pale tulipowachana, nilipowacha wale, hakuna mahali pengine niliweza kuwaona, hakuna mahali pengine tuliweza kukutana. Maana nilipoingia katika sehemu hiyo ya tatu sasa, nilikuwa naona niko peke yangu, lakini hizo viumbe pia wenye walikuwa bado wanaendelea kunitesa, walikuwa bado wamepiga foleni. Sasa nilikuwa napita moja kwa moja mpaka mahali ambapo niliweza kukutana na kile kiti cha mfalme. Bwana awabariki sana. Ninataka kwenda kuingilia katika sehemu hiyo ingine ambapo nilipoingia mahali ambapo niliweza kuona kubadilishwa kwa mili kutoka kwa hii mili ambayo ilikuwa haina utukufu hadi kuingia katika mwili ambao una utukufu. Bwana awabariki sana.